Onekana asubuhi ya leo, onekana asubuhi ya leo, gusa mahitaji ya watu wako, maana Bwana unatujua tulivyo. Wewe ni Mungu unaona hivyo silini, wewe ni Mungu unafichua hivyo tufunga kwenye maisha yetu. Baba, tunaomba asubuhi ya leo ikani asubuhi ya upendeleo, ukatupe masikio ya rohoni, ukatupe macho ya rohoni, tuanze kuona vitu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Baba, tunakuhitaji, tusaidie. Yesu, tutenge na uharibifu wa dunia hii, tufiche kwenye mbawa zako, tufundishe mapenzi yako, tufundishe njia zako, maana Bwana tuna kiu. Ulisema waabudio halisi watakuabudu wewe katika roho na kweli. Baba, tuimbie moyo wa ibada, moyo wa kuabudu katika roho na kweli. Baba, tunakuhitaji. Baba, beba mahitaji yetu asubuhi ya leo, beba huzuni zetu asubuhi ya leo, tupe afya njema asubuhi ya leo, ondoa mateso ya mili yetu asubuhi ya leo, ondoa magomvi yetu sisi na majirani asubuhi ya leo, ondoa magomvi sisi na watumishi wengine asubuhi ya leo. Baba, ondoa kila uharibifu wa adui asubuhi ya leo. Baba, tembelea we Bwana, gusa maisha yetu, gusa na ndoa zetu, gusa na mifugo yetu, gusa na ardhi zetu, gusa na mazao yetu, gusa na mbegu zetu Jehova, gusa Baba, gusa na huduma zetu, gusa na vipawa, gusa na elimu za watoto wetu, gusa na huduma za watoto wetu, gusa na maisha ya watoto wetu. Oh Jehova, tunakuhitaji. Gusa na ume zetu, gusa na wake zetu, gusa na kaka zetu asubuhi ya leo, gusa na madada zetu, gusa kila mmoja Bwana asubuhi ya leo. Baba, maombi yetu ya kila kutwa, kila asubuhi, kila siku tunayasogeza mbele zako asubuhi leo Bwana. Baba, kayafanyie njia, Baba, kayafanyie wepesi, maana Baba tuna kiu ya kukuabudu, tuna kiu ya kuona utukufu wako Jehova. Tusaidie Jehova Nisi, tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, maana Bwana unatujua tulivyo. Maana Bwana unatujua, unatujua Yehova, unatujua wewe Jehova, unatujua wewe Jehova. Tugange majira yetu, tuondolee huzuni zetu, tuondolee mateso yetu, tuondolee taabu zetu, tuondolee kila giza linaloshinda maisha yetu, kila kuta zilizowekwa kwenye maisha yetu tunaporomosha kwa jina la Yesu, tunaziteketeza kwa jina la Yesu. Roho zote chafu, roho zote za abudu mashetani, roho zote za kiganga, roho zote za mila, roho zote za mizimu, roho zote za kiganga, roho za kishirikina, tunazilipua asubuhi ya leo, tunaziteketeza asubuhi ya leo katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wote unaojificha, tunachafua kwa jina la Yesu. Tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafanye njia, ikafanye njia, ikafanye njia, ikafanye njia, ikafanye njia, ikafanye njia kwa jina la Yesu. Baba, hata wanaopita, Baba, hata wanaopita waguse Bwana. Hii ni saa yako Bwana ya waabudu halisi, watakuabudu katika roho na kweli, maana wewe Mungu wetu ni roho, na waabudu katika roho na kweli watapaswa kuona wewe Bwana. Tusaidie Jehova, gusa hata wanaopita, waguse kwa mkono wako. Wengine wako manyumbani Jehova, waguse wewe kwa mkono wako. Wengine wamefungwa vichwa, wengine wamefungwa vinywa, wengine wamefungwa miguu. Yesu, leo tunafungua hizo kamba walizofungwa nazo. Leo tunafungua kila ibada waliofungwa nazo. Leo tunafungua mateso waliofungwa nazo. Leo tunafungua majeraha waliofungwa nazo, maana Bwana unawajua. Sema nao asubuhi ya leo, sema nao asubuhi ya leo. Tunalipua hilo anga leo washikilia watu wa Mungu, tunalipua hilo anga leo washika watumishi wa Mungu. Wamefungwa kwenye giza, wamefungwa kwenye vibuyu, wamefungwa kwenye mito, wamefungwa kwenye miti, wamefungwa kwenye vichaka, wamefungwa mahali popote pale. Wengine wamezikwa akiwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Leo damu ya Yesu Kristo inaenda kuwaweka huru, inaenda kuwaweka huru. Vilivyozikwa vikiwa hai leo vinarejea kwenye uhai wake. Vilivyozikwa vikiwa hai leo vinarejea kwenye uhai wake kwa jina la Yesu Kristo. Chochote cha mtu kilichozikwa leo, leo kirejee kwa jina la Yesu, leo kirejee kwa jina la Yesu. Tunakiamuru kwa kiliko kwa jina la Yesu. Chochote chozikiwa kwenye maeneo yako, chochote chozindikiwa kwenye maeneo yako, kwenye mji wako, kwenye uzao wako, leo kwa jina la Yesu lazima kiachie, lazima kitoke kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu unaona hivyo silini, kila mtu ambaye anaona kuna vitu vyake havijaenda sawa kwenye maisha yake, leo damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Ule mwili wa uharibifu leo unavuliwa mahali hapa, ule mwili wa uharibifu Unavuliwa mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Wale waliowekwa alama kwenye miili yao leo, damu ya Yesu ikafute hiyo majeraha, ikafute hizo alama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliowekewa alama wasifanikiwe, hizo alama leo tunazifuta kwa jina la Yesu. Lazima ufanikiwe, lazima ubarikiwe, lazima usonge mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo tumekombolewa, kwa damu ya Yesu Kristo tumekombolewa. Asante Yesu Kristo, asante Yesu, asante Mungu wa mbingu na nchi. Baba, tunakuinua wewe Yesu, tunakuinua wewe. Asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, maana Bwana uhimidiwe, maana Bwana unastahili sifa hizo zote zako Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunasema asante. Tufunike na damu yako takatifu, funika vyetu kwa damu yako Yesu Kristo, tufunike na mali zetu kwa damu yako Yesu Kristo. Baba, tunasema asante.